Usisahau kushare, kusubscribe na kulike.
Katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Juu yake walisimama maserufi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi. Dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi. Kisha mmoja wa maserufi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake, ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akanigusa kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekugusa midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha nikaisikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. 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 Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitasujudu nikilikabili hekalu lako takatifu, nitalishukuru jina lako. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitalishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako.
Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako, na wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Utanyosha mkono juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atanitimilizia mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usiziache kazi za mikono yako. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. E Bwana, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 11. Ndugu zangu, na waarifu ile Injili niliyowahubiri, ambayo ndiyo mlioipokea, na katika hiyo mnasimama, na kwa hiyo mnaokolewa, ikiwa mnayashika sana maneno niliyowahubiri, isipokuwa mliamini bure. Kwa maana naliwatokea ninyi hapo mwanzo yale niliyoyapokea mimi mwenyewe, ya kuwa Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alizikwa, na ya kuwa alifufuka siku ya tatu kama yanenavyo maandiko, na ya kuwa alimtokea Kefa, tena na wale thenashara. Baadaye aliwatokea ndugu zaidi ya 500 pamoja. Katika hao wengi wanaishi hata sasa, ila baadhi yao wamelala. Baadaye akamtokea Yakobo, tena na wale mitume wote, na mwisho wa watu wote alinitokea mimi, kama ni mtu aliyezaliwa si kwa wakati wake. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mtume, Kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Basi kama ni mimi, kama ni wale, ndivyo tuhubirivyo na ndivyo mlivyoamini. Neno la Bwana.
Haleluya. Bwana awe nanyi. Somo la Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 11. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, Yesu alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, "Ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana." Maana alishika na ushangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohane wana wa Zebedayo walikuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, "Usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu." Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Hilo ndilo neno la Mungu. Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Makofi na vigelegele kwa Mungu. Leo ni Dominika ya tano katika mwaka C wa kanisa. Nimewaambia mwanzo wa misa kwamba leo tunaalikwa kusikiliza sauti ya Mungu. Tunaalikwa kuitikia wito na kusema tuko tayari, ututume e Bwana, kila mmoja kwa nafasi yake. Katika somo la Injili la leo na katika somo la kwanza tumesikia watu wawili tofauti ambao wanapokea wito wa kufanana. Katika somo la kwanza tumemwona Isaya ambaye anasikia wito wa Mungu, lakini wito wa Mungu huu anausikia baada ya kutambua ukubwa na utakatifu wa Mungu, kutambua kwamba yeye pia ni mdhaifu, ni mwenye dhambi. Isaya amekuwa na ndoto, na katika ndoto yake hii amemuona Mungu mtakatifu sana na malaika wake wakimtumikia katika utakatifu wake, na baadaye akatambua kwamba yeye ni mwenye dhambi, hastahili kabisa, ana midomo michafu na anaishi kati ya watu wenye midomo michafu. Anakiri unyonge wake huo, na baadaye Mungu anamuuliza, nitamtuma nani? Nani anaweza kuwa mjumbe wangu? Na yeye Isaya akajibu, unitume mimi, unitume Bwana. Na upande mwingine wa Injili tumemuona Simoni Petro ambaye naye pia baada ya kugundua kwamba yuko mbele ya mtu mtakatifu kama Yesu, baada ya muujiza wa samaki uliofanyika, naye anakiri kwamba yeye ni mwenye dhambi. Na baada ya kukiri kwamba yeye ni mwenye dhambi, anaitwa na anaitika wito, akaacha vyote, akaanza na amesema, niko tayari, unitume Bwana. Kila mmoja wetu anatakiwa leo kama Isaya Au anaomba aweze kuisikia sauti ya Mungu inayomuita na aitikie, mimi hapa, unitume Bwana. Kuna wimbo tunaoimba kila mara, wanakwaya mko tayari? Ni mtume nani? Ni mtume nani? Nitakwenda kutangaza neno lako wewe, mataifa wasikie wakufate wewe. Unitume mimi, nitume Bwana. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Hilo ndilo jibu kila mmoja wetu anatakiwa kutoa kwa Mungu. Unitume mimi, unitume Bwana. Lakini tujiulize, unitume Bwana kufanya nini? Kila mmoja wetu ajiulize, wito wake ni wito gani? Wewe uliyeketi hapo una wito gani? Mungu amekutuma ukafanye nini? Tayari tumetoa jibu kwenye shairi la kwanza, nitakwenda kutangaza neno lako Bwana, mataifa wasikie wakufuate wewe. Tunatangazaje hili neno katika maisha yetu? Baada ya kupokea wito kwamba tuko tayari, sasa tujiulize, ni kwa namna gani tunatakiwa kutangaza neno hili? Ni namna gani tunatakiwa kuwa wajumbe wa Mungu? Tunatakiwa tuwe wajumbe wa Mungu kuanzia kwenye familia zetu, kuishi maisha yanayompendeza Mungu, kuhubiria wengine kwa mfano mzuri wa maisha yetu. Watu wamjue Mungu kwa sababu wametujua sisi. Tunasali, ina maana tumeshakubali, tumeshaitikia wito, tunakuja kanisani. Lakini tunapotoka hapa kanisani, wito wetu una impact gani huko nje? Ukristo wetu unawashawishi vipi wengine huko nje? Ukristo wetu unawasaidiaje wengine kuja kwa Mungu? Twende kutangaza injili ya Mungu tukianza na wale tunaoishi nao kwenye familia. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Tunaenda kutangaza nini huko nje? Wale wengine wa madhehebu mengine wanapotuona watamani kuwa Wakatoliki kwa sababu wametujua sisi, kwa sababu maisha yetu yanavutia, kwa sababu maisha yetu yanampendeza Mwenyezi Mungu. Ndipo tu tunaweza kusema sisi ni wafuasi wa Mungu. Huwezi ukaja kumfata Mungu humu kama bado mazingira yako kuna watu wengi hawamjui Mungu na ukatulia tu. Lazima ufanye kitu chochote, lazima uwajibike, lazima uchukue wajibu wa mtume wa kweli wa Kristo. Lazima uende kwa nafasi ya Mungu na ukawatangazie hao wengine. Kwenye familia zetu kuna watu wengi wameacha kusali kwa sababu wanafikiri wako huru na wanaweza kufanya wanavyotaka. Na wewe unaenda kanisani kila siku, lakini huna hicho kitu cha kusema kwamba lazima nijaribu kuwashawishi kwa maneno. Ukishindwa kwa maneno, basi uwashawishi kwa mwenendo mzuri. Kila mara unapoona wewe uwe, unapokuja nyumbani uwe tofauti. Wakiona wewe uko tofauti watakufata, watasema Mungu wako atakuwa Mungu wao, watasema dini yako itakuwa dini yao, watasema kanisa lako litakuwa kanisa lao, kwa sababu unaishi vizuri, unaishi maisha ya kumpendeza Mungu. Iwe kazini, wewe ukifanya kazi yako vizuri tofauti na wengine, Watu watabadilika, watakuwa kama wewe kwa sababu unafanya kazi tofauti na watu wa mataifa. Iwe kwenye vikundi mbalimbali, iwe kwenye uongozi unaoushikilia, ukifanya tofauti na wengine, watakuja na watatafuta kujua Mungu wako ni Mungu gani, nao watamwabudu Mungu unayemwabudu wewe, na utakuwa mtumishi mzuri, utakuwa kweli umeitika wito, na utakuwa umeendea hayo mataifa tuliyoyaimba hapa sisi wote. Ni mtume nani? Tumsifu Yesu Kristo. Baada ya kufanya hivyo, tumesikia katika Injili ya leo Yesu na Petro. Msikilize vizuri kilichofanyika hapa. Yesu anafundisha, watu wanamsonga, lakini alikuwa anafundisha kando ya bahari. Mtakatifu Luka anapotumia bahari anamaanisha vitu vingi, nitawaelezea. Kwa hiyo anaenda anaona vyombo viko kwenye bahari kando, anaenda kwenye chombo kimoja cha Petro, anaingia. Kwanza Petro anaonyesha ukarimu wake kwa kumwacha aingie kwenye chombo chake na hamjui. Na baada ya kuingia kwenye chombo hakuishia hapo, akamwambia hebu sogeza mbele kidogo. Wakaenda mbali kidogo na watu ili watu waweze kumuona Yesu vizuri na aweze kuwafundisha vizuri. Kweli akafundisha akiwa kwenye maji, na alipomaliza kufundisha sasa hili likatokea. Akamwambia Petro, hebu peleka chombo chako kule ukavue samaki. Na Petro anashangaa, anamwambia, Bwana mkubwa, tumehangaika usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Petro hakukata tamaa, hakukataa kupokea maoni mengine baada ya kuhangaika usiku kucha. Akajaribu, akasema, haya, kwa neno lako nitazishusha nyavu. Mnafahamu ule wimbo wa Petro, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, nitazishusha nyavu, hakuna, hakuna, hakuna kinachoshindikana kwa Mungu, hakipo kinachoshindikana. Na Petro aliamini hivyo kwamba nitajaribu. Akajaribu na kweli akafanikiwa, wakapata samaki wengi. Baada ya Petro kuona hivyo, kama Isaya alivyofanya, Petro akaja akakiri kwamba mimi ni mwenye dhambi Bwana, kaa mbali nami, hustahili kuwa hapa. Lakini Yesu akamwambia, usiogope, tangia leo hutavua samaki tena, utavua nini? Watu, utakuwa mvuvi wa watu. Na tangia hapo Petro akaanza kumfuata, akawa mfuasi wake yeye na wenzake. Tumsifu Yesu Kristo. Kati yetu kuna watu ambao wameshajaribu maisha, hawakufanikiwa. Wamepambana lakini hawajatoboa. Wamepambana na afya zao lakini mambo yanagoma. Wamepambana na familia zao kubadilisha uchumi na mambo mengine, lakini mambo yakagoma. Leo tunaambiwa tusikate tamaa.
Tuwe kama Petro, tusikilize sauti ya Mungu anayetuambia tuweke upande mwingine, na tukiwa na imani tutavua samaki wengi kama Petro alivyovua samaki wengi. Afya itarudi, uchumi utakuwa vizuri na mambo mengine yataenda sawa sawa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Kuna kitu kingine nataka tuangalie pamoja. Katika lugha ya Biblia wanaposema maji, maji, tunaona nguvu za giza. Tunaona sehemu ambapo watu wanazama. Tunaona sehemu ambapo kuna majini, wakati mwingine sehemu ya majini, sehemu ya pepo, sehemu inayotisha. Lakini hii sehemu ndiyo Yesu amechagua kufanya kitu hiki siku ya leo. Na baada ya hapo anatuma watu. Kwa sababu tumeitika wito kwamba unitume, unitume mimi Bwana, tunaalikwa leo kuwaendea wale wote ambao wana hofu katika maisha yao, wale wote ambao wanaogopa nguvu za giza, wale wote ambao wanaogopea afya zao, wale wote ambao wanaogopea uchumi wao, wale wote ambao wanahisi maisha yanawazamisha, wanazama katika shida za dunia hii, wale wote ambao changamoto wanazozipitia katika maisha yao zinawafanya wahisi hawafai kabisa, na tuwatie matumaini, tuwaambie wasiogope. Hata wanaposema Bwana mkubwa, tumejaribu kila kitu, tuwatie matumaini, tuwaendee, tuwasikilize, tuwashauri, tuongee nao, tuwasaidie panapohitajika msaada wetu. Hapo tunaweza kusema kweli sisi ni wafuasi wa Kristo. Kila mmoja wetu anayo nafasi. Hakuna mtu humu anaweza akasema mimi sijui sehemu ambapo kuna mtu ana hofu ya maisha, sijui sehemu ambapo kuna mtu anahitaji asaidiwe kabisa. Wote kwenye familia zetu kuanzia huko tunawajua. Anaweza akawa mume wako, anaweza akawa mke wako, anaweza akawa kijana wako ambaye anapotea kabisa, anataka kumezwa na shida za dunia hii. Watu wengi wanajinyonga siku hizi kwa sababu hawaoni tena haja ya kuishi. Maisha hayana tena thamani. Tunaalikwa kuangalia, kuwasikiliza, kuwarudisha kwenye mstari unaonyooka. Ndipo tunaweza kutoka na kusema, E Bwana, nimeitika wito, nimeenda, unitume tena. Tumsifu Yesu Kristo. Ni mtume nani? Ni mtume nani? Nitaenda kutangaza neno lako Bwana. Unitume mimi, nitume Bwana. Bwana awe nanyi.